Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba Mwenyezi Mungu anisamehe ama nimwombe mtume ndiye anisamehe. Tunaona kwamba katika Qur'ani Suratul Munafiqun page 555 aya ya 5 5 5 5 5, page 555 aya ya 5. Sasa tunaona kwamba Qur'ani inasema wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Kuna baadhi ya watu walikuja wakaambiwa, njooni mfanye istighfar, yani muombe msamaha, mfanye tauba, mtume atakubali tauba yenu. Kawaida tunaambiwa kwamba tauba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza sema astaghfirur rasul. Kawaida tunasema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Lakini hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anataja katika aya, anaambia watu ukiwaambia wakuje wafanye istighfar, waombe istighfar kwa mtume, wanakataa na wanarudisha uso zao na wanasema nini? Wanafanya takabur, wanafanya kiburi. Sasa tunaona sawaun alaihim, yani hao watu ambao wameambiwa istaghfarta lahum, we bwana mtume ukifanyia istighfar ama usiwafanyie istighfar, lan yaghfira Allahu lahum. Naona tumerudisha kwa Mwenyezi Mungu tena Subhanahu wa Ta'ala. Malengo ya mazungumzo hii na hii aya ni nini? Hizi ni katika zile aya ambazo ukikosa kuzielewa na ukikosa kuelewa, mtu atakuja tu direct akakwambia hapana, Mwenyezi Mungu peke yake. Tunaona kwamba katika aya za Qur'ani tunaona kwamba tunaambiwa nini? Tunaambiwa kwamba Nabii Isa alikuwa anafufua maiti. Nani ambaye ndiye anafufua maiti? Si ni Mwenyezi Mungu? Nani ambaye ndiye anaumba? Si ni Mwenyezi Mungu? Tunaona kwamba aya nyingine inaongelea Nabii Ibrahim aliambiwa afanye nini? Achukue ndege kadhaa, azikatekate, azigonganishe nyama zake, kama azisiaganisha, alafu azichukue kila moja hizo mchanganyiko wa nyama azirushe mbali, alafu afanye nini? Aziambie zifufuke ama ziwe tena hai. Zilikuja zikakuwa hai. Tunaona kwamba nini? Lakini yote ilikuwa nini? Biiznillah. Tulisema kwamba kuna baadhi ya jina ambayo Mwenyezi Mungu anawapatia hizo hayo majina. Ndio kata katika Suratul Baqara tunaona kwamba kuna majina ambayo Mwenyezi Mungu alipatia Nabii Adam ndiye akafanya tauba. Kupitia hizo jina ndiye akafanya tauba. Sasa kuna baadhi ya majina ni tukufu ambaye anapatia baadhi ya mitume, ndio anatumia kupitia hizo jina zake, anatumia kufanya miujiza ambazo zinafanyika. Sasa Bwana Mtume ako katika daraja ya juu. Tunaona kwamba hiyo daraja ambayo yuko, tunaona kwamba amepatiwa ruhusa ya kukubali tauba ya watu. Lakini mwenye kukubali tauba mwisho mwisho ni nani? Ni Mwenyezi Mungu kwa kupitia Bwana Mtume. Amefufua Nabii Isa kwa kupitia biidhnillah. Mwenye nini Nabii Ibrahim amefufua biidhnillah. Nabii Isa ametibu wagonjwa katika Qurani anasema amewatibu biidhnillah. Yote hapa anasema biidhnillah. Kwa hivyo kuna baadhi ya nguvu ambazo ziko kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni Mwenyezi Mungu amempatia, ambaye ndio tunaona kwamba nini hiyo nguvu ndio ambaye ndio tunaona hiyo nguvu ambaye amepatiwa. Sisi tukiambiwa kwa ile tu maneno ya haraka na baadhi ambao wanataka kuleta fitna watasema huyu ni mushrik kwa sababu anapatia sifa ya Mwenyezi Mungu mtu mwingine ambaye sio Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qurani anasema nimemwachia Nabii Isa afufue. Alafu tunaona katika aya za Qurani, tunaona aya inasema kwamba malaika ndio wanachukua roho zetu. Alafu aya nyingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anachukua roho zetu. Sasa ni Mwenyezi Mungu ama ni malaika? Inakuwa ndio hiyo tunaona kwamba kila kitu ambacho kinafanyika chini ya mikono ya mitume wote, Bwana Mtume Muhammad mtukufu, zote zinafanyika kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatiwa daraja ya kwamba sisi tukitaka kufanya tauba tunaweza tukasema, ewe Bwana Mtume, tunaomba tauba. Yeye atatusamehea, lakini ule mwenye anasamehea asli ni Mwenyezi Mungu, lakini tunaruhusiwa kuomba tauba na msamaha na kuomba dua kwa kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ndio hiyo tunaona kwamba wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, wakiambiwa njooni mfanye nini? Mfanye istighfar, atawasamehea. Yastaghfir lakum rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu atawasamehea. Wanafanya kiburi. Saizi ukienda kwa kaburi ya Bwana Mtume unaomba istighfar, hauombi mtume mwenyewe nini peke yake, unamwomba kwa sababu unajua ni Mwenyezi Mungu amesema ni muombe. Sawaun alaihim astaghfarta lahum, hao ambao wanakuja ukiwafanyia istighfar, au lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Bwana Mtume alikuwa hawaji kufanya istighfar, lakini Bwana Mtume kwa ajili ya huruma yenye alikuwa kaonayo alikuwa bado anaombea istighfar. Sasa lakini Mwenyezi Mungu anasema hawa watu wenye wako na kiburi, ukiwafanyia istighfar ama usiwafanyie istighfar, Mwenyezi Mungu akubali tauba yao. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu akubali Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu amesema mimi nataka mkupitie Bwana Mtume. Hao hataki Bwana Mtume, wanataka wafanye kwa njia yao wenye wanataka. Lakini Mwenyezi Mungu anaambia kama wakipitia kwako tauba yao inakubalika. Sasa daraja ya Bwana Mtume ni daraja ya juu. Amepatiwa baadhi ya majukumu ambaye tunaona malaika, kuna malaika ambaye amepatiwa kazi ya kunini? Ya kuchunga mawingu. Mwingine amepatiwa kazi ya kuchunga ulimwengu. Mwingine amepatiwa kazi ya malaika wa mvua. Mwingine wa kuchunga watoto. Mwingine ndio Malikul Maut, anachukua roho za wanadamu. Lakini yote iko chini ya amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini hao wote pia wako chini ya amri ya nani? Ya Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu ndiye ako juu, mitume wako juu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ako juu kwa wote. Yeye ndiye anaamrisha kila mtu, na kila mtu akitaka kufanya kitu mpaka ifanyike kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bwana Mtume ako juu ya hao mitume wote, na yeye ndiye ako na nguvu ambazo mitume wengine hawana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullah.